Mpendwa na msikilizaji wa Sibuka TV, ninakusalimu asubuhi ya leo kupitia jina zuri la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi hii tena ya kuweza kuianza siku kwa neno la siku asubuhi ya leo. Ni neema ya ajabu sana kuona tunaendelea kuwa wazima na tunaendelea kumtumikia Mungu. Hivyo ninakukaribisha sana na ninajisikia furaha kwamba umekuwa mtazamaji mzuri na msikilizaji mzuri wa Sibuka TV kupitia king'amuzi chetu cha Azam pamoja na Star Times. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na endelea kuwa mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha ile Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Injili ya Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimojawapo, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki sana asubuhi ya leo. Ninasema asante kwa wema wako na uaminifu wako Baba. Ulitulaza vema usiku wa kuamkia leo, mimi na watazamaji na wasikilizaji wa Sibuka TV. Baba, umetupa nafasi njema tena asubuhi ya leo baada ya kutuamsha kuanza siku na neno la siku. Naomba Mungu nijalie mimi mjoli wako, wajalie watakatifu wako hawa wanaonisikiliza, ili neno ambalo umeweka kinywani mwangu liweze kuwafaidia, liweze kuwafaa. Maana kwa neno lako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai na uzima na vyote unavyotujalia kuwa navyo, kama ambavyo mwanao Yesu Kristo alisema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Ndivyo ambavyo tunakiri mbele zako Mungu wetu kwamba mimi si chochote, si lolote, na ndugu zangu hawa wanaonisikiliza na kunitazama kupitia Sibuka TV hawana kitu, si chochote bila neno lako. Hivyo asubuhi ya leo tunapoanza siku kwa neno lako, naomba useme na kila mmoja wetu. Tunajisikia fahari, tunajisikia furaha tunapolisikia na kulitafakari neno lako. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe katika Kristo Yesu. Amen. Tumesoma neno hili ndugu zangu asubuhi ya leo, neno ambalo linahusu, naweza nikasema ulikuwa ni mwanzo wa huduma ya Bwana Yesu. Na mahala hapa Biblia inasema ni kando kando ya Genezareti ambapo Yesu alikuwa akifanya huduma yake. Biblia inasema makutano walimsonga sana, walimbana sana, wakisikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo akiwa pale aliona inaweza ikawa hatari kwake, lakini si kwake tu, hata na makutano kadri walivyokuwa wamesongamana. Kwa hiyo Bwana Yesu akatazama huko na huko, akaona vyombo viwili vya wavuvi. So unajua tena kwenye ziwa, kwenye bahari, watendakazi wengi na wenyeji wengi wa maeneo hayo wanajishughulisha sana na kazi ya uvuvi. Kwa hiyo hata Genezareti pia, kwenye ziwa hilo la Genezareti, walikuwepo wavuvi. Mojawapo ni akina Petro, akina Andrea, wana wa Zebedayo na wengine. Kwa Yesu akaona vyombo viwili vimewekwa kando ya bahari au ziwa hilo la Genezareti. Yesu akaendea chombo kimoja akaingia. Biblia inasema ndicho chake Petro, na akamwomba mwenye mtumbwi, mwenye hicho chombo akisogeze kidogo, ndani kidogo na kukiegesha. Huyo mtu alitii, Petro alitii, na Yesu akaanza kufundisha. Akafundisha. Alipomaliza, Biblia inasema akamtaka Petro ashushe nyavu zake. Akamtaka Petro ashushe nyavu zake mpaka baharini. Kinachoshangaza, Petro alimwambia Yesu maneno ya ajabu sana ambayo ndiyo asubuhi ya leo ni yanabeba ujumbe wangu. Petro alimwambia Yesu maneno haya: Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, bali kwa neno lako nitazishusha nyavu. Hebu sikiliza anavyosema Petro, maana ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo tunapoianza kazi. Biblia inasema ule mstari wa 4, hata alipokwisha kunena alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Haya ndiyo maneno ambayo Simon Petro alimwambia Yesu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ujumbe gani tunapata hapa? Mpendo wangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, unapoianza siku ya leo, Bwana ana ujumbe kwako. Bwana ana usemi kwako. Bwana ana maelekezo kwako. Naomba unisikilize. Unapoanza siku ya leo, unapoendelea na mipango yako siku ya leo, yamkini una safari asubuhi ya leo, popote ulipo asubuhi ya leo unapoianza siku, nataka nikuambie Bwana ana usemi mahususi. Bwana ana maelekezo mahususi na wewe kwamba kufanya kazi bila Yesu ni kujichosha bure. Kufanya kazi bila Yesu ni kujichosha bure. Kazi ni nini? Kazi ni shughuli yoyote ya halali anayojishughulisha mtu awaye yote ili kujipatia mahitaji yake muhimu kama vile chakula, malazi na mavazi na mahitaji mengine, kusomesha watoto kama ni mtu mwenye familia na kadhalika. Hiyo inaitwa kazi. Ni shughuli yoyote ya halali anayoifanya mtu yeyote ili kujipatia mahitaji yake muhimu kama vile Chakula, malazi, mavazi na kadhalika, kusomesha watoto, kujenga na kadhalika. Hiyo ndio inaitwa kazi. Lakini Mungu anasema nini asubuhi ya leo, mpendo wangu? Kwamba kufanya kazi ndio kichwa cha somo letu. Kufanya kazi bila Yesu ni kujichosha bure. Mahala pengine katika Zaburi, labda nikusomee kabisa ili tunapoendelea kujifunza maneno haya, naomba yatusaidie. Nimefurahi sana Mungu aliponipa ujumbe huu, kwa sababu ndio tunaianza siku na tunaanza siku kwa kumwomba yeye, kwa kusikiliza neno lake, na kuendelea na mipango yetu. Sasa Petro anamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha bila kupata kitu. Ujumbe ni kwamba bila Kristo kazi unayoifanya ni kujichosha bure. Sasa nikusomee na hii Zaburi 127 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Lakini mstari wa pili, kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Maneno ya ajabu sana. Hebu niyarudie. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Hizi ni kazi. Ni kazi anazofanya mtu, lakini zina tahadhari kwamba mama, kazi unayoifanya ni nzuri, labda unapika vitumbua, mama yangu, Mungu akubariki sana. Labda mama yangu ni mfumaji, labda mama yangu unajishughulisha na biashara ya kuuza mboga mboga, unafanya vizuri sana, maana wewe una nafasi katika jamii yetu. Bila mboga za majani, vyakula tunavyokula vinaweza visiwe na faida sana. Lakini hebu sikiliza, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye, yule mlinzi, labda uko kwenye kampuni fulani ya ulinzi, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Alafu kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Wapendwa wangu, zote hizi ni kazi. Tumemwona Petro, Yesu anasema naye baada ya Petro kufungua moyo wake, kumpa chombo chake akitumie. Hii nayo ni faida. Ukimpa Bwana nafasi akatumia chombo chako, Bwana hatakuacha bure. Bwana si dhalimu, lazima Bwana atakulipa. Sasa Petro anaambiwa shusha nyavu zako mpaka kilindini ukavue samaki. Petro anamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha. Na kweli Petro alipozishusha hizo nyavu zake, Biblia inasema alipata samaki wengi mno, mpaka chombo chake kikataka kuzama. Akawapungia mkono washirika wake akina Yohana na Yakobo wana wa Zebedayo, wakaja na nduguye Andrea, Yamkini wavuvi wengine wakaja wakamsaidia kuwapakua wale samaki, wakawajaza kwenye vyombo vyao. Biblia inasema hata hivyo vikataka kuzama kwa jinsi ambavyo walivyopata samaki. Sasa tunapata kitu gani? Petro na wenzake walifanya kazi ya kuvua usiku kucha wasipate kitu. Najua ni kwa nini? Walivua kutumia nguvu zao, walivua kutokana na bidii yao na juhudi zao, lakini maishani mwao hawakuwa na Kristo. Katika akili zao mawazo ya Mungu hayakuwemo. Kwa hiyo Mungu akawaacha. Mara pengine pia anasema ya kwamba kwa sababu wamekataa kuwa na ufahamu wa kimungu katika akili zao, katika nia zao, Mungu aliwaacha waende katika njia zao wenyewe, kwa sababu wamekataa kuwa na fahamu za kimungu mioyoni mwao, kwenye akili zao, kwenye maisha yao. Bwana aliwaacha waendelee na njia zao. Kwa hata kina Petro wakati wanavua kwenye lile ziwa la Genezareti, kabla hawajakutana na mfalme Yesu, kabla Yesu hajasema nao na yeye akaridhia, nataka nikuambie alifanya kazi usiku kucha, tena anasema ni kazi ya kuchosha, asipate kitu. Ila baada ya kumsikiliza Yesu, haleluya, baada ya kumsikiliza Yesu anakubali, anamwambia Bwana mkubwa, japo tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini sasa kwa neno lako hili, kwa maelekezo yako haya, nitashusha nyavu. Biblia inasema Petro aliposhusha nyavu alipata samaki wengi mno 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 mno, mpaka akawaita na washirika wake, wakajaza samaki hao, wakawavua. Yalikuwa ni masamaki makubwa. Najua samaki wa ziwa Genezareti. Bwana alinipa neema wakati fulani tulifika huko tukiongozwa na marehemu askofu wetu mkuu wa kwanza wa kanisa la EAGT, Askofu Dr. Moses Samuel Kulola. Tulifika kwenye ile ziwa la Genezareti. Nakumbuka siku ya Jumamosi, kwa Wayahudi ni Sabato. Hawapiki mahotelini. Kwa hiyo tulienda kando kando, tukaenda kwenye hoteli moja. Kwa kweli tulichopata pale, tulikuta kuna chapati walizozitengeneza vizuri na samaki. Tulipata supu ya samaki. Samaki wa kule yani ni kama sato, tilapia, ni kama sato tilapia wa ziwa Victoria, hapa Mwanza ni kama hivyo tu. Kwa hiyo samaki hao tuliwakuta. Kwa hiyo Petro naye hapa sasa, baada ya kusikiliza maelekezo ya Kristo, Biblia inasema alipata samaki wengi mno, wakubwa wakubwa, wanene, wazuri. Akawaashiria wenzake, wakaja na wenyewe wakapakia, wakapakua kwenye vyombo vyao, vyombo vikataka kuzama. Nataka niseme nini? Waliwapata hawa samaki baada ya kukutana na Yesu. Petro aliwapata hawa samaki baada ya kukutana na Yesu na kukubali maelekezo ya Yesu. Ndio maana nakwambia kufanya kazi yoyote bila kuwa na Yesu maishani ni kujichosha, mpendwa. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Alafu anakomesha kabisa, anasema kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala, kazi yenu ni bure, na kula chakula cha taabu. Anasema yeye, yani Mungu, humpa mpenzi wake usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya biashara bila Yesu ni kujichosha bure.
Utakopa na kukopa. Tena siku hizi kuna mikopo inaitwa mikopo kausha damu. Utapata shida bure. Na kualika mpendwa wangu, fanya biashara ukiwa na Kristo. Fanya biashara ukiwa na Kristo. Fanya kilimo chako kiwe cha maparachichi, kiwe cha vitunguu, kiwe cha alizeti, ukiwa na Kristo. Fanya kazi yako ya ujaji, fanya kazi yako ya uwakili ukiwa na Kristo. Bila Kristo kazi unayoifanya ni kujichosha bure. Sina maana ya kwamba utalipwa mshahara, utalipwa mshahara, lakini utapitiliza, hautakuwa na baraka, utaona faida ya kazi. Kwa nini? Kwa sababu umemkataa au hujampa nafasi yeye aliye stadi wa kazi, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajichosha bure. Petro anakiri, anasema tumefanya kazi usiku, kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu. Kwa hiyo unaweza ukawa na biashara, unasafiri kutoka labda Dar es Salaam kupeleka bidhaa zako Mbeya au Dodoma au Arusha, popote, hata nchi za nje. Inawezekana kabisa ukawa na biashara, lakini nikuulize, una mafanikio yapi? Ubarikiwe wewe ambaye unafanya kazi ukiwa na Kristo, ukiwa na Yesu. Naamini kabisa ukiwa mwaminifu kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu mbele za Mungu, naamini kabisa kazi yako inaenda vizuri. Lakini mpendwa wangu, wewe ambaye unafanya kazi, bahati mbaya hujampa Yesu Kristo maisha yako. Kwa lugha rahisi, hujatubu dhambi zako na kuziacha na kumkaribisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikuambie, umefanya kazi muda mrefu, lakini kazi yako haina faida. Shahidi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Umefanya labda miaka 10, miaka 5 iliyopita, una maendeleo yapi? Wengine wanafanya kazi wanaishia kulewa, wengine wanafanya kazi wanaishia kutumia na makahaba na wana michepuko. Kufanya kazi bila Yesu ni kujichosha bure. Salama iko kwa Kristo. Tukifanya kazi tukiwa na Kristo tuna faida. Kazi zetu zitakuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kazi ukiwa umeokoka, kazi yako itafaa jamii. Tunamwona Yusufu mwana wa Yakobo, yeye alipokuwa kule Misri alikuwa kama waziri mkuu. Unaweza ukaona utendaji wake wa kazi hata akiwa kwa Potifa tu. Biblia inasema Mungu alibariki nyumba ya Potifa na vitu vyake vyote kwa sababu ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukaibariki ile nyumba, ukawa juu ya ile nyumba ya Potifa kwa sababu Yusufu alikuwa anafanya kazi akiwa na Mungu. Yusufu alikuwa anafanya kazi akiwa na mcha Mungu. Hata yule mama alipomtamani na Yusufu akamkataa, akamkamata kwa nguvu, Yusufu akamwachia nguo yake. Hata aliposema ni mbakaji, ni mtu muhuni, Yusufu akatupwa gerezani. Tunaona kwamba hata kule gerezani utendaji wa Yusufu ulikuwa ni utendaji mzuri, akapata kibali kwa sababu alikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye kutoka kule gerezani, unajua habari zake, Yusufu akawa katika utawala wa Farao. Utawala ule ukabarikiwa, akatunza vyakula wakati ule wa shibe ya miaka 7, akatunza vyakula na taifa likawa na akiba kubwa ya chakula, mpaka watu kutoka mataifa ya nje wakaja wakajinunulia chakula kutoka Misri Kwa sababu Yusufu alifanya kazi akiwa na Mungu. Mpendwa wangu mtazamaji wa Sibuka TV, ninakualika asubuhi ya leo, labda unauza mitumba, labda unauza vifaa vya ujenzi, labda una maduka una vibanda vya M-Pesa na kadhalika, au Halopesa au Haloteli na kadhalika na kadhalika. Sasa ni vizuri sana ufanye kazi ukiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikusomee kitabu cha Mithali ile sura ya 21. Kuna mstari hapo nataka nikuonyeshe uhakika wa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kazi bila Mungu, kazi yako haina baraka. Hebu sikiliza katika kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari ule wa 3 na kuendelea mpaka ule wa 4. Biblia inasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Mstari wa 4, macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa waovu ni dhambi. Hebu sikiliza, macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa waovu ni dhambi. Hapo unaweza ukaona hata ukulima wa waovu, yaani mtu anahesabika mwovu kwa namna gani? Mtu anahesabika kuwa mwovu pale anapokuwa hana Mungu ndani yake, hana Mungu ndani yake, hana Yesu ndani yake, hajampa Mungu maisha yake yote, hajakubali kutawaliwa na Kristo. Biblia inasema macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa waovu ni dhambi. Kwa maana nyingine, mtu mwenye kiburi, mtu aliye na njia zisizonyoka, na mkulima tu au mfanyabiashara yeyote ambaye hana Mungu ndani yake, Biblia inasema yote hiyo ni dhambi. Kwa hiyo ili uwe na baraka, fanya kazi ukiwa na Kristo. Mimi neno hili lilinigusa sana, kwamba kumbe unaweza ukajitaabisha, unaweza ukawa na bidii. Ni vizuri kuwa na bidii. Hata Biblia inasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo hataketi na watu wasio na cheo, ataketi pamoja na wafalme. Huyo ambaye ana bidii alafu akawa na Kristo, huyo ndiye ataketi pamoja na wafalme. Lakini hata ukiwa na bidii ukakosa kuwa na Kristo, nataka nikuhakikishie kazi yako itakuwa haina faida, itakuwa ni kazi ya kujichosha. Asubuhi ya leo unapoenda kuianza kazi yako, unapoenda kuianza shughuli yako, nataka nikuambie ni kusudi la Mungu akubariki, ni kusudi la Mungu akuinue, ni kusudi la Mungu akuongeze. Lakini cha msingi, tamani kuwa na Kristo maishani mwako. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ninapomalizia, utakapoisikia sauti ya Bwana kwa bidii kufanya maagizo yote akuagizayo leo, anasema baraka hizi zitafuatana nawe. Atakubariki kazini mwako, shambani mwako, biasharani mwako na kadhalika. Mpendo wangu, Mungu akusaidie uamue kufanya hivyo, ufanye kazi ukiwa na Kristo. Bwana akutetee. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, msaidie mtazamaji wangu huyu anayenisikiliza aweze kufanya kazi akiwa na wewe, asikubali kufanya kazi bila kukupa maisha yake na moyo wake. Asante, neno hili lifanyike msaada kwake katika jina la Yesu, amen.